Naendelea katika ukurasa wa 234. Anasema Sheikh Omar Dima pia aliwahi kushtakiwa na baadhi ya watu wa Tana River. Kuna ugomvi hakuna? Upo. Kwa nini kashtakiwa? Anasema Sheikh Omar Dima pia aliwahi kushtakiwa na baadhi ya watu wa Tana River ambao yeye aliwazuia kuingia msikitini kwa kuwa walikuwa ni Waislamu na wanaswali, lakini hawawachi tabia ya kuabudu masanamu. Basi alipowazuia kuingia msikitini, na wakaenda na kumshtaki katika mahakama kisiwani Amu ni Lamu, na kesi hiyo ikasikilizwa, na mwishowe Sheikh Omar Dima akapata ushindi, na wale wakaambiwa wasiukaribie msikiti kabisa mpaka watakapoacha mambo ya ushirikina kabisa. Basi hapo baada ya ushindi huo, Sheikh Omar Dima alitolewa nazafa mpaka Riyadh, kisha mpaka maziarani kwa kuba la Habib Saleh, huku wakiimba kasida kwa kufurahia ushindi wake na wakisema huu ndio utabiri wa Habib Saleh kumuhusu Omar Dima. Mwisho wa kunukuu. Nadhani mmepata picha. Watu wa Tana River hawakuwa makafiri wa Kikristo au wa Kiyahudi, bali walikuwa ni Waislamu, lakini waliutupa Uislamu wao wakaingiza mila katika dini. Katika mazishi yao kuna mila, katika ibada zao kuna mila, majina yao ni ya Kiislamu na wanaswali. Lakini Sheikh Omar Dima alifikia kuwakataza kuingia msikitini marufuku, na akashinda kesi, na wale wakapiga marufuku kusogelea msikiti mpaka watakapoacha ushirikina. Sasa hali hii ndiyo aliyoikuta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika nchi yake na katika miji yake. Abu Eid, kuna dhambi gani kwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kuwakataza watu wake katika jambo hili? Au dhambi yaja katika ugomvi, kwa maana watu wamekasirika, ima wakataka kumpiga au wakamtukana, dhambi inakuja hapo. Kwa hiyo watu wanyamaziwe kimya, wafanye wanaoyafanya katika mambo ya mukhalafati katika dini, eti kwa sababu baba pia yupo. Sasa usipomlingania baba yako atalinganiwa na nani? Kitu cha msingi cha kuangalia ni namna ya ulinganizi, maneno yako unayozungumza kuwaambia watu. Lakini pia nakwambia kitu kingine, hata uwe na upole wa kiasi gani, hata uwe fasaha wa kiasi gani, hata uwe na heshima na adabu ya kiasi gani, huwezi ukampita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowalingania jamaa zake, walimtuhumu kwamba awatukania baba zao. Mtume Muhammad ni mtu wa kutukana watu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kuwatukania watu baba zao? Lakini kitu gani? Ni kwa sababu wameambiwa ule ukweli wasioutaka. Kwa hiyo wewe ukienda mahali popote pale ukawakuta watu wana mila mbaya, pengine umekwenda kwenye kijiji fulani ukakuta kwamba imamu wa msikiti huo ni mpiga ramli, ndio mganga mkubwa wa kupiga ramli. Ukisimama kwenye mimbar ukaanza kuzungumza ubaya wa ramli, atakupiga vita na atapata kundi la watu, hasa wale wateja wake anaowapigia ramli. Ndio ugomvi watokea hapo. Kwa hiyo tusikataze ramli kwa sababu watu wa kijiji watakasirika. La, dini haipelekwi namna hiyo. Ukitaka kuipeleka dini namna hiyo, basi utafeli, hutaweza kufanikiwa. Swala jingine ni huyo Omar Dima, ni shekhe wenu, si shekhe wenu? Mbona naye agombana na watu? Au naye Wahabi? Wahabi apiga zafa? Yameanza lini mambo haya? Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala katika hii Al-Badr at-Tali' ameeleza mambo mengi kuhusu mujtama wa sehemu za huko Najd alipotokea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala.
Katika aliyoeleza anasema hivi, kutokana na ile kheri na fadla ya dawa aliyoilingania Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ambayo wewe waipinga, ulitaka watu waendelee vile vile walivyokuwa na mambo yao ya kuabudu mitende, ya kwenda kusema ya fahla alfuhul uridu azawja qabla an yahula alhawl, wataka watu waendelee na mambo hayo. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala anasema, waman dakhala tahta hawzatihi aqama as-salata waz-zakata was-siyama wa sa'ira sha'air al-islam ودخل في طاعته من عرب الشام الساكنين ما بين الحجاز وصعدة غالبهم إما رغبة وإما رهبة، وصاروا مقيمين لفرائض الدين بعد أن كانوا لا يعرفون من الإسلام شيئا ولا يقومون بشيء من واجباته إلا مجرد التكلم بلفظ الشهادتين على ما في لفظهم بها من عوج. وبالجملة فكانوا جاهلية جهلاء كما تواترت بذلك الأخبار إلينا. الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى anasema, na yoyote aliyeingia kwenye himaya yake, kwa sababu katika vitu vya kujifunza ambavyo watu wengi hawataki kuvijua, kipindi kile cha miaka ya 1600, 1700, 1800 mpaka kuingia 1900, karne ya 17, ya 18, ya 19 na 20. Kila siku zilipokuwa zinavyozidi kusogea, yani kwanza ni kipindi cha ukoloni, ni kipindi cha ukoloni. Wazungu waliizunguka hii dunia katika kila miji, wakawa wamegawana maeneo. Waingereza wana maeneo yao, Wafaransa wana maeneo yao, Wajerumani wana maeneo yao, Waholanzi wana maeneo yao, Wataliano wana maeneo yao, mataifa ya Ulaya kwa ujumla. Wareno wana maeneo yao, Waturuki wana maeneo yao. Waturuki walikuwa Waislamu, na nchi nyingi walizozikalia zilikuwa chini yao ni zile nchi za Kiislamu. Wao walikuwa ndio daula. Mwingereza akawa na Mreno akawa anapora baadhi ya nchi, achukua hizi, achukua hizi, akawa amekosa miji mingi sana, nchi nyingi, akawa kila kuchao anaikosa, inaingia kwa Wareno, inaingia kwa Waingereza, inaingia kwa Wafaransa. Nchi za magharibi alizikosa, zikaingia hasa kama magharibi la Arabi nakusudia, wakatawaliwa kule Algeria na sehemu nyinginezo, wakatawaliwa na Wafaransa. Zilikuwa ni nchi za Kiislamu asili yake. Wafaransa wakaingia wakachukua, wao hawakujali. Wareno wakaingia katika baadhi ya nchi za jazira za Kiarabu, Waomani wakapigana nao sana vita kali. Ni historia ndefu inafahamika. Walikuja Kilwa kadhalika, wanataka kuichukua Kilwa wakati ni daula ya Kiislamu. Waingereza wakaingia Misri na nchi nyingine, ikawa zile nchi wanazikosa sasa, zinatoweka katika majango ya Waarabu, katika nchi za Waarabu zile, pamoja na kwamba kuna daula ya Waturuki juu kama mtawala kwao, lakini kulikuwa na vijidola vidogo vidogo imara. Al-Saudi wana dola yao, si wali fulani wana dola yao, si wali fulani wana dola yao, wana miji yao, kwamba ukiingia hapa unaingia katika dola ya watu fulani. Waturuki wakawa wameishika sana Maka na Madina kwa sababu ilikuwa na maslahi na wao, na pia wakawa wana mawakala wao katika nchi ya Misri. Kwa hiyo ili ukubalike katika mujtama lazima uwe na mahali pa kuegemea katika mile miji ya Waarabu. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipokataliwa katika mji wao ambao kuna mtawala, yeye alitoka akaenda katika miji ya Diriyya ambapo mfalme Saud ibn Abdul Aziz alimpokea kule. Kwa hiyo akapata nguvu. Ikawa watu sasa wafanya hijra kutoka kwenye miji yao, wale wanaotaka dini sasa wanakuja katika daula ile, wanakuja wanapata nguvu.
Kwa hiyo ilikuwa ni dawa na ilikuwa ni daula, ni dawa na ni daula, na wanasimamisha hudud, yani kwa maana kwamba hizo dola zote hizo zilizopo ni daula za Waislamu, ni dual islamia, vijidola dola imara, zinaita imara, wanasimamisha hadi za Kiislamu, wanafanya hivi. Sasa pakatokea migongano baina yao na baadhi ya majirani. Haya nitakuja kueleza mara nyingine insha Allah, kama wanavyoeleza wanavyuoni wa Kiislamu, kama zinavyoeleza historia za kweli. Lakini huku tukiamini sisi kwa imani ya kukata kabisa kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab ni bashar yusibu wa yukhti, anapata anakosea, ni mwanadamu, anaweza kupatia, anaweza kukosea, lakini haifai kumzulia, haifai. Sasa katika daula ile ya Al Saud, Sheikh akawa na uhuru wa kulingania na akaweka masharti kwamba wasije wakamuingilia katika jambo lake la da'wa, kwa sababu mara nyingine watawala wanaweza kuangalia akakuingilia akataka wewe uzungumze kwa maslahi ya dola yake. Sheikh akaliweka mkataba mapema hilo, na sisi tutakuingilia katika mambo yako maadamu ukhalifu sheria, sisi tutakuhami wewe. Kwa hiyo wale pia pamoja na kupenda dini, lakini ikawa kuna maslahi wanayapata, kwa sababu mji wao wapata kheri na nuru, na ndio baraka ya da'wa, ndio baraka katika da'wa. Kwa hiyo watu wakawa wanahamia katika miji ile, na watu wanasimamisha swala, wanasema na aliingia kwenye himaya yake anasimamisha swala, anatoa zaka, anafunga, anautekeleza na hutekeleza zilizobakia katika nembo za Uislamu. Waliingia katika utawala wake Waarabu wa Sham wanaoishi baina ya Hijazi, yani Maka na Madina na Saada. Ikawa watu wanatoka kwenye miji yao, waacha miji yao, wanakuja pale, na wengi wao waliingia ima kwa mapenzi au kwa kuogopa. Ikawa sasa wale wana nguvu. Sasa wana sisi kabila kidogo hiki tukikaa pekee pengine, basi wanajiunga na wale, na wakawa wanasimamisha faradhi za dini baada ya kuwa hawajui kitu chochote katika Uislamu. Ash-Shawkani anasema hivyo, si Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Badr al-Talih. Na wala hawatekelezi yaliyowajibu isipokuwa kutamka shahada mbili tu, pamoja na upogo au kupinda kulikopo kwenye matamshi yao. Kwa ujumla, watu walikuwa katika ujinga uliopindukia kama zilivyotufikia habari kwa wingi. Al-Badr al-Tali', juzu ya kwanza, ukurasa wa 356. Kitabu hiki Al-Imam Shawkani analieleza jambo hili, kwa sababu hapa amezungumza siasa. Wale siasa najua haelewi kitu gani kinachoendelea. Sasa tutamtaka atoboze pale, sisi tuna majibu ya kutosheleza kabisa katika jambo hili insha Allah. Sasa Sheikh alipokuwa apata nguvu kwenye dawa yake, wale mahasimu wakawa wamepata na hofu. Hili insha Allah nitakuja kulizungumzia katika majlisi nyingine, na tumezungumza mambo mengi hapa, tumpe raha msikilizaji. Isipokuwa mimi leo nataka nizungumzie kitu kingine cha mwisho katika majlisi hii, kama nitaweza kukimaliza fabiha wa ni'ma, sikuweza basi kuna vitu kama viwili hivi inshallah mtafuata ule utaratibu ambao nimejiwekea. Nitakuja kulizungumzia hili yale walioyazusha maadui sasa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika majlisi nyingine, nitaanzia hapo. Lakini kuna nukta mbili ambazo nitapenda kuzitanabahisha. Nukta ya kwanza, Abu Eid kama kawaida yake huwa anaanzisha mada ndani ya mada. Hii ni kawaida kwake, lakini kwake yeye hilo ni halali. Uharamu unakuja kwetu sisi tukimjibu.
Mbona unijibu hivi? Kwani mada yetu? Sasa huwa anaanzisha mada zile ndani ya mada. Katika mambo aliyozungumza, amezungumza kuwatahadharisha watu kuja kusoma katika marakizi hizi na maahidi hizi za Ahli Sunnah wal Jamaa. Nazungumza hili si kwamba nalo ni jambo la kielimu hivyo nataka kumjibu, nataka kumtaarifu tu kwamba yale maneno anayozungumza asione kwamba yanaweza kukidhuru chuo hiki au maahadi hii. Haiwezi kudhuru chochote illa an yasha Allahu rabbi, isipokuwa akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maneno yake ya uadui, maneno yake kutahadharisha, sio mada yetu, lakini yeye ameileta kwamba eti atakuwatahadharisha wazazi na baadhi ya wanafunzi ambao wanamuona Sheikh Qasim Mafuta ni mwalimu wa dini, na nukuu anaposema acha nimpelekee mwanangu ili mwanangu amjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanangu aujue Uislamu. Sasa anasema wajibu wangu ni kuwatahadharisha kwamba siku zote kabla ya kumpeleka mtoto wako kwa mwalimu umwangalie yule mwalimu yukoje. Anasema nichukue fursa hii, ni fursa mapema ya kuwatahadharisha wazazi. Akaendelea, kabla ya kumpeleka mtoto wako kwa mwalimu yoyote akiwemo Sheikh Qasim Mafuta, kwanza uende ukamchunguze. Je, huyu mwalimu mwenyewe anaishije na wenzake? Akaeleza mambo mengi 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 mengi, akiitoa tahadhari.
Na moja ya faida ya mazungumzo haya, mimi binafsi nitamke wazi, ni kuwatahadharisha wazazi na kuwatahadharisha baadhi ya wanafunzi, wazazi ambao wanamuona huyu Sheikh Qasim Mafuta ni mwalimu wa dini, acha nimpelekee mwanangu ili mwanangu amjue Mungu, mwanangu amjue Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanangu ajue Uislamu. Wajibu wangu mimi ni kuwatahadharisha kwamba siku zote kabla ya kumpeleka mtoto wako kwa mwalimu, umwangalie yule mwalimu yukoje. Ukimuona mwalimu pale alipo anagombana na mashehe wote, ukimuona mwalimu pale alipo aliwakuta watu ni wamoja akawagawagawa mapande, ukimuona mwalimu pale alipo anaona baadhi ya wenzake si Waislamu kamwe, ukimuona mwalimu wa aina hiyo, watakiwa uwe makini kabla ya kumkabidhi mwanao, kwa sababu mwanao ndivyo atakavyokuwa hivyo akirudi kijijini baada ya kusoma. Sasa sisi ni wajibu wetu kutoa tahadhari, hata kama tahadhari hiyo itauma, ni wajibu wetu, hatuna khiari kwenye hilo. Kwa hiyo ieleweke wazi, moja katika faida ya mazungumzo haya, nichukue fursa ya mapema kuwatahadharisha wazazi kabla ya kumpeleka mtoto wako kwa mwalimu yoyote akiwemo Sheikh Qasim Mafuta, kwanza wende ukachunguze kwamba je, huyu mwalimu mwenyewe anaishije na wenzake? Huyu mwalimu mwenyewe elimu yake aliyoileta ni ya kufarakanisha watu, ni ya kuwajenga watu kwa wamoja? Lazima hilo ulijue mapema. Ndio faida ya mazungumzo ya aina hii, kwa sababu baadaye mtoto wako uliyemzaa akirudi baada ya masomo akakuona wewe ni kafiri, mtoto wako uliyemzaa akirudi baada ya masomo anawakuta wale mashehe kijijini kwake pale, wote wale hawashughulikii dini, dini anayo yeye. Watakiwa wewe mzazi ujue hatari ya jambo hilo, na wakati huo sasa itakuwa wewe ni jambo umelitengeneza wewe mwenyewe.
Sasa mimi nawaambia kwanza, mbona umechelewa? Yaani hiki chuo tangu kilipoanza ulikuwa hujasikia hizi habari kwamba kuna chuo huko Kongo. Yaani tangu maahadi hii imeanza, maahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, takriban mwaka wa 15 sasa. Wewe ulikuwa hujui kama hapa Kongo kuna chuo? Sasa kama ni upotevu, wamepotezwa watu wangapi? Waibuka leo kwenye mada ya mwezi. Maneno aliyozungumza ni maneno sahihi katika kile kipengele cha kwanza, kwamba ni wajibu kwa mzazi, mlezi, bali hata mwanafunzi mwenyewe, kabla ya kumkabidhi mtoto wako kwa shekhe fulani, mwalimu fulani, ili amsomeshe dini, bali hata dunia, Ni wajibu juu yako kujua mwalimu huyu yukoje kiitikadi, kiakhlaq, hata kielimu. Haya mambo matatu ni muhimu. Itikadi yake ni Shia, katika makhawarij, Sufi. Yani uangalie huyu mwalimu huyu itikadi yake ikoje. Hilo ni jambo muhimu sana la kutazama. Lakini pia umwangalie akhlaqi zake. Je, mwalimu huyu tabia zake ni zipi? Ana tabia njema au ana tabia chafu? Lakini pia utazame, je, anayo elimu? Aweza kusomesha huyu mtoto wangu? Anaweza kupata faida huko madrasa anapokwenda? Atasoma au ni upenzi tu? Jambo hili la kuwatazama waalimu ndio mwongozo tunaopata sisi kutoka kwa as-salafu salih, akiwemo al-Imam Muhammad au Abu Bakr, kunia yake Muhammad ibn Sirin al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni mwanafunzi wa masahaba kama vile Anas ibn Malik, Zaid ibn Thabit, Hasan bin Ali, Jundub bin Junada na wengineo radhiyallahu anhu. Yeye maneno yake anayosema, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu hii ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Na hili huwa sisi tunalisema kila mara na kuwatahadharisha watu, watu wakatuchukia sisi kwa sababu tunasema maneno haya kwamba msichukue ilmu kwa watu waovu. Sisi tupigwa vita kwa sababu ya maneno haya, tunaonekana wakorofi, tuwaradi watu, tufanye kadha, lakini haya ni katika maneno mazito kabisa. Kwa hiyo kuzingatia msingi huu ni jambo muhimu sana. Bila shaka sisi tunavyoamini kwamba haifai watu kusoma na kukaa na kusikiliza kutoka kwa makhawarij, kutoka kwa mashia na kupokea mafunzo yao, au kusikiliza tu kwamba mimi nasikiliza tu redio hii napata faida. Haifai. Haifai kuchukua ilmu kutoka kwa masufi, ashabu almawalid, haifai. Ikawa madaris hizo kazi yao kupiga ngoma tu na kucheza. Watoto wanafundishwa kucheza, wanafundishwa kuimba. Na wengine mzazi apeleka mtoto wake katika madrasa, basi wakidhani kwa mtoto yuko madrasa, kumbe wamepewa kikapu, watembee mitaani kwenye maduka huko wakichangisha. Katika baadhi ya miji ya mambo yapo, kuna watoto wapita, watoto wa madrasa, vikundi vyao wamevaa uniform za skuli, wapita kwenye maduka wakiombaomba. Si jambo la sawa. Watoto wafundishwe nyimbo, midundo, kucheza ngoma kwa staili mbalimbali za uchezaji. Utadhani kwamba madrasa ni kikundi cha sanaa. Watoto kwa wanafundishwa hivyo kwa sababu waalimu wanatengeneza njia za kipato, wanawatumia hawa watoto wanapoalikwa katika sherehe mbalimbali. Utamwona mtoto wako wewe mpeleka madrasa akasome dini, yeye akatabega tu kwenda kukata kiuno kwenye madrasa. Nini kwenye harusi? Tunaona kwenye wakachukuliwa kwenye movie kikundi fulani katika harusi fulani. Kwa hiyo imekuwa watoto wanatumika kama sehemu ya mradi. Madarisi za wasomesha watoto mpaka watu wachukia kwamba hakuna kitu kwa madrasa, kwa sababu watu hawana nidhamu za kuwasomesha watoto. Bali yeye Sheikh Muhammad Idi anajua kwamba kuna baadhi ya madaris, sijamsikia akitahadharisha, lakini ilikuwa mashehe wake wakisifika kwa tabia mbaya sana, au kwa sababu katika nyinyi. Mimi sitaki kusema mambo mengi katika hapo, katika sehemu hii, lakini kuna baadhi ya madaris zasifiwa kweli kweli, zina elimu kweli kweli, lakini wale waalimu wengine wakiwafanya wale watoto kuwa ni wake zao. Maneno makubwa, maneno magumu kabisa, lakini ni hali ilikuweko na watu wakilalamikia. Hatujasikia sisi yeye akasimama, jamani, msiwapeleke huko watoto wenu.
Au ile haina neno. Wawakataza watu mahali ambapo wanakuja kusoma ilmu ya dini, wanahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wawakataza watu kwanza, sende angalieni kama Sheikh Kasim, wewe madrasa yako iko wapi unasomesha ili tukuletee watoto wetu. Yaani wewe mtu ukae tu na mambo yako, mara uko kwenye TV, mara kwenye redio, mara huku, huna mahali pa kusomesha, wenzako wakaa wasomesha, wewe wawakataza watu wasiende kusoma. Haya, tukuletee watoto. Lakini kuna mmoja nilimsikia akisema siku moja, niliwahi kumnukuu mimi, anambia wewe Muhammad, maneno kama wewe Muhammad, kinachokuumiza wewe ni husna na utakufa nacho, aliyepewa amepewa. Amezungumza hivyo shekhe mmoja wa tarika, shekhe mwenzake wa tarika, amwambia hivyo, wallahi mimi niliona kama maskhara hivi, kwamba maneno tu, pengine labda watu wamechukizana, lakini ikasema, akamwambia kweli, wewe Muhammad, kinachokuumiza wewe ni husda, utakufa nacho, aliyepewa kapewa. Kaambia mimi sisemi maneno hayo wala hayanihusu wala siwezi kumwambia, kwa sababu najua hayatudhuru sisi. Kwa hiyo pia ufahamu ya kwamba watu wanawaleta watoto wao hapa kusoma kwa sababu wajua kwamba hii ni mahadi ya ahli sunnah wal jamaa, hapana dufu hapa. Wanajua hivyo, si kwamba wamefuata kidufu hapa na midundo, la, hawakuja kwa ajili hiyo. Ndio maana utakuta kuna watu wamekuja kusoma, walillahi alhamd, waliofanya bidii, wamehifadhi Qur'an. Tuna hafadha wingi hii mahadi na mahafadha zaidi ya 100 watu waliohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mwanzo mpaka mwisho. Watakaowanyime watu kheri hii ambayo wewe huwezi kuifanya. Watu wamehifadhi vitabu vya ilmu, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu Umdatul Ahkam kimehifadhiwa hapa na vitabu vingine. Tembea katika madarisi hizi zilizomo huko ambazo sisi tumesoma nyingine, tembea umkute mwanafunzi mmoja au wawili eti chuo kimemhifadhisha Qur'an, upate chuo hicho kimemhifadhisha Qur'an, lakini kasida zote zijua za mwaka jana, za mwaka juzi, za mwaka wale kabla yake, na miaka yote kasida zijua lazima na beti zake, lakini Qur'an hajui, yani hajahifadhi Qur'an. Sasa hizo hadithi ndio usiseme. Sasa khairi kama hii bwana, wachilia mbali vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh, fiqh hiyo ya kishafi ghaya zimehifadhiwa hapa, vitabu vya lugha hiyo Alfia bin Malik watu wamehifadhi hapa, si wanafunzi watano wala 10 wala wangapi. Watakao wanyime watu khairi hii bwana. Kama wakataza watu kwa sababu kuna tabia mbaya, mbona ukatazi kule mahali fulani kule? Kwa hiyo ni maneno ya kihasidi, na mimi nasema wallahi hayamdhuru maneno haya ila yeye mwenyewe, hayatamdhuru mtu yeyote. Na waliojaribu kufanya kampeni hizo, yeye si wa kwanza, ni wengi, lakini hawakufanikiwa kabisa, hawakufanikiwa, na yeye hatafanikiwa katika hili biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo haya ni nitaka kuyazungumza kwa leo. Kesho ile lingine la pili sitalizungumza leo, nitalizungumza kesho insha Allah, kwa sababu muda ushakwenda sana. Kwa hiyo vizuri twende taratibu taratibu mpaka itakapokuwa idha njala al-ghubar, kama wanavyosema idha njala al-ghubar fasayuraf afarasun tahtaka am himaru. Ile vumbi likishatoka likitoweka likitulia, patajulikana sasa huyo ni punda au farasi. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi kuwa ni katika wale ambao wanayasikiliza maneno na wakayafuata yaliyokuwa mazuri mazuri yao. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Jana katika ubeti ule niliosoma baada ya kutafakari, pamoja na kwamba nilikuwa nimesimamia ile njia ya kwanza, Lakini njia iliyopita ikhwa ilikuwa ndio iko asad, ndio sahihi zaidi. Fala tahkum bi awwali ma tarahu fa awwalu tali'in fajrun kadhubu, fa awwal tali'in fajrun kadhubu, kwa sababu asli pia ni kutokufanya tatabu za idhafat. Fala tahkum bi awwali ma tarahu fa awwalu tali'in fajrun kadhubu, maneno ambayo ameyataja al-Imam al-Alusi katika kitabu chake Tarikh Najd.